إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. طاووس بن كيسان. Tulimaliza hikaya ma'al wali Muhammad ibn Yusuf al-Thaqafiyun na tuko katika fakara ya mwisho, safha ya 289, fakara ya mwisho. Qala al-Imam rahmatullah, turejee qala Tawus, tupate kuunganisha juu hapo kidogo. Qala Tawus, alisema Tawus, thumma ma labitha ar-rajulu an qama, kisha kijana hakukaa muda mkubwa akasimama, wansarafa, na akaondoka, min ghairi an yasta'dhina au yu'dhana lahu, bila ya kutaka ruhusa au bila ya kupewa ruhusa, akatoka. Faqumtu fi ithrihi, mimi nikasimama kumfuatilia, ithri, nyuma yake kumfuatilia. Wa qultu fi nafsi, na nikasema mwenyewe katika nafsi, inna ar-rajula salihun, kwa hakika mtu huyu ni mtu mwema. Fatba'uhu wadhfar, basi mfuate ufanikiwe. Idhfar yani upate faida, yani ajidu wa ahdha bihi. Fatba'uhu wadhfar bihi, mfuate na ufanikiwe. Kabla an tughayibahu, kabla hayajamficha, an ainika, yakamwepusha na macho yako, jumuu nnas, kabla hayajamficha jamii ya watu, yani wingi wa watu, jumuu nnas, mkusanyiko wa watu, wingi wa watu. Kwa hivyo mfuate kabla an tughayibahu jumuu nnasi an ainika, kabla ya wingi wa watu haujamficha na macho yako. Qala, akasema Taus, fatabi'tuhu, nikamfuata. Fawajadtuhu qad ata albaita, nikamkuta tayari ameingia Bait alharam Makka. Wataallaqa biastarihi, na ameegemea na lile pazia guo la Kaaba. Wa wadaa khaddahu ala jidarihi, na ameweka utama wake kwenye ukuta wa Kaaba. Wajaala yaqulu, na akawa anasema yule kijana, Allahumma bika a'udhu, ewe Mola mimi najilinda kwako wewe. A'udhu bik, najilinda kwako wewe, najikinga kwako wewe na kila maudhi na balaa na misiba na misukosuko. Wa bijanabika aludhu, lakini pia aludhu bijanabik, upande wako wewe naegemea, atahassan, najikinga. Kwa hiyo najikinga upande wako wewe, aludhu wa a'udh, a'udh wa aludh, najikinga wa aludh, yani nategemea, nataladhadh kwako wewe. Qala Allahumma ij'al li fil itminani, ewe Mola nifanye mimi niwe katika utulivu, ila judik, katika utoaji wako, nitulie na upaji wako. Fallahu jawad. Waridha bidhamanika, na niridhie unachonipa. Dhamanika alkafala, niridhie na kile unachonipa. Mamduhatan an mani'i albakhilin, unifanye mimi niwe na sia alkhilasa, niwe na wema. An mani'i albakhilin, niepukane na vitendo vya bukhala, mabakhili, kuzuia kwa bukhala, mabakhili. Wa ghina, na unifanye mimi nitoseke, nitosheke. An ma, niepukane na yale ambayo fi aidi almustathirin, yako katika mikono ya wenye kupenda dunia.
Almustathirin ni watu wanaokithirisha na kuipenda dunia zaidi kuliko kitu chingine. Qala Allahumma inni as'aluka farajaka alqarib, ewe Mola mimi nakuomba faraji yako iliyo karibu. Faraj ni manfaa, ni kutoka katika dhiki. Faraja yani taati baada dhiq au baada ashidda, fahuwa faraj. Wa hivyo as'aluka alfaraj alqarib, na kuomba faraj iliyokuwa karibu. Wa ma'rufaka alqadim, na pia nataka ma'rufaka alqadim, kukufuata, yani kukujua utangulizi wako, yani kukujua ma'rufak, ma'rufaka, yani na kukufahamu ufahamu ambao ni watangu. Yani Allahu tabaraka wa taala ma'rufu qadim, si ya leo. Kitaka kumjua toka waliopita, basi taarifu Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia vitu tofauti tofauti. Wa adataka alhasana, nataka nijue kawaida zako nzuri, ya rabbal alamin, ewe Bwana wa viumbe wote. Haya ni maneno ya kijana ambaye Tausi anamfuatilia ni nani. Qala thumma dhahabat bihi mawjatun minan nasi, thumma dhahabat bihi, kisha yakaondoka naye mawjatun minan nas, kikundi cha watu, wa akhfatuhu an aini, na kikundi cha watu, yani vikundi vya watu. Mauj ni vile vikundi vikundi, ndio mauj, na asli ya mauj ni mawimbi. Walailu ka mauji al-bahr, walailu ka mauji al-bahr arkha sudulahu, yani usiku ni kama mawimbi ya bahari. Usiku ni kama mawimbi ya bahari. Kwa hiyo anasema thumma dhahabat bihi, kisha yakamficha yakaondoka naye maujun minan nas, vikundi vya watu. Wa akhfatuhu anni aini, na yakamficha na macho yangu. Akhfatuhu an aini, yakampoteza na macho yangu, maana yake sikumuona tena. Fa aiqantu annahu la sabila ila liqaihi, anasema nikawa na uhakika sasa hakuna njia ya kukutana naye. Fa aiqantu, nikayakinisha, annahu, kwamba la sabila, hakuna ujanja tena, ila liqaihi, ya kuonana naye huyu bwana, baada dhalika, baada ya wakati ule. Sasa atafanya nini Taus? Qala falamma kanat ashiyata Arafa, ilipofika jioni ya Arafa. Falamma kana ashiyata Arafa, ilipofika jioni ya Arafa, raaituhu wa qad afadha ma'a nnasi, nilimuona na afadha ma'a nnas, anaondoka pamoja na watu. Afadha yani intalaqu watafarraqu, anaondoka pamoja na watu. Fadanautu minhu, mimi nikamkurubia. Danautu minhu, nikamsogelea. Fa idha huwa yaqul, basi niliposogea nikamsikia anasema hivi: Allahumma in kunta lam taqbal haji, ewe Mola kama hukuikubali hija yangu. Allahumma in kunta, ewe Mola kama wewe lam taqbal haji, hukuikubali hija yangu, wa taabi, na tabu yangu hii, pirika zangu, wa nasabi, na mashaka yangu, shida zangu hizi kama hukuzikubali, fala tahrimni al-ajra, naomba usije ukanizuilia malipo, ala musibati, katika msiba wangu, sije ukanizuilia malipo katika msiba wangu. Bitarkika alqawla minni, bitarkika alqawla minni. Naam, naam, tayib. Bitarkika alqabula minni, kwa kuacha kwako kukubali kwangu mimi, yani kwa kuacha kunikubalia, naomba usije ukaninyima ajra katika musiba. Thumma dhahaba fi nnasi, anamfuatilia. Kisha yule kijana akaondoka na watu. Wasatarahu ad-dhalamu anni, na kiza kikamziba na mimi. Satara, kikanstiri, ad-dhalamu, kiza, anni, na mimi. Kwa hivyo akafichika kabisa. Falamma yaistu min liqaihi, Nilipokata tamaa ya kukutana naye sasa, qultu, na mimi nilisema, Allahumma, ewe Mola, iqbal duai wa duaahu, naomba uikubali dua yangu na dua yake huyu kijana. Kwa hivyo anaomba dua yake ikubaliwe na dua yake yule. Wastajib rajai wa rajaahu, na yapokee maombi yangu na matarajio yangu na matarajio yake pia yakubali. Wathabbit qadamayya, na uthibitishe miguu yangu, wa qadamaihi, na miguu yake. Yauma tazillul aqdam, siku ambayo miguu itatelezesha. Tazillul aqdam, miguu itatelezesha na watu wataanguka. Wajma'ani ma'ahu, na unikusanye mimi pamoja naye, ala haudhil kauthari, katika hodhi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haudhil kauthar. Qala Allahu tabaraka wa taala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Wasema ahlul ilmi al-kauthar al-hawdh lin-nabi alayhi salatu wasalam. Qalahu sallallahu alayhi wasallam, adadu kubihi adadu nujum ka adadi nujum, ma'uhu abyad min al-libani wa ahla min al-asali, man shariba minhu lam yadhma abadan. Maji ya hodhi hili ni meupe kuliko maziwa yoyote na matamu kuliko asali, na atakayebahatika kunywa hodhi hii ya Mtume hatopata kiu milele. Kwa hiyo miongoni mwa nafasi za mwisho, daraja za mwisho za kwenda kuingia katika janna ni kupita katika hodhi la Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Unaweza ukapita katika vizingiti tofauti tofauti, ukapita huku katika mahshar vizuri, ukapita katika mahesabu vizuri, utapita katika sirat, unaweza ukapita vizuri, kisha unaelekea katika haudhi nabii, unaweza ukafika vizuri, ingawaje kuna watu wataanza kupunguka punguka kila hatua hapo, mpaka fi hadithi sahih yaqulu nabi alayhi salatu wasalam, haulai ashabi, watakuja watu kutaka kunywa haudh, watazuiliwa. Fayaqulu rabbi jalla wa ala, fayaqulu rabbu la ta'lam madha ahdathu ba'dak, hujui baada yako walifanya nini. Kwa hiyo kuna watu watazuiliwa kunywa haudhi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Watakaopita hapo sasa wataelekea katika aradhatul qisas, uwanja wa qisas. Sasa atakayetoka hapo, naam, man zuhziha anin nar wa udkhil janna faqad faza. Kwa hivyo akaomba wajma'ni ma'ahu, na unikusanye mimi na yeye, ala haudhil kauthari, katika hodhi la Kauthar, ya akramal akramin, ewe mkarimifu wa wakirimu wote, yani mwenye ukarama Allahu tabaraka wa taala. Wa ila liqa'in akhar, na tumalizie maneno ya shekhe anasema wa ila liqa'in akhar, na katika kikao chengine sasa, ma'a tabi'i, wa ila liqa'in akhar, na tukutane mara nyingine, ma'a tabi'i aljalili, pamoja na tabi'i mtukufu Dhakwan ibn Kaysan, bwana Dhakwan almulaqabi bi Taus, aliyepewa lakabu ya Taus radhiyallahu ta'ala anhu arda, Allah amridhie na ardhike. Wa ja'ala jannatil khuldi mathwahu, na Mola ajalie pepo ya milele ndiyo makazi yake pamoja nasi insha Allah. Fakra ya pili ya Taus ibn Kaysan. Qala al-Imam rahmatullah, Taus ibn Kaysan al-wa'idhul murshidi. Sasa hapa amekuja na haia nyingine, sura nyingine, ni wa'idh al-murshid, ni mtu anayewaidh, yani anayetoa mawaidha, anayeita al-murshid, anayeongoza. Alhamdulillah, katika watu ambao wamepambana katika da'wa basi na Kaisan, Tausi ibn Kaisan, Dhakwan ibn Kaisan. Kwa hiyo amemtaja al-Imamu rahmatullah Taus ibn Kaisan al-wa'idhul murshid, ni dai, muelekezaji, muongozaji. Raaituka, anasema nimekuona. Raaituka ya Aba Abdirrahman, nimekuona ewe Abu Abdurrahman, fil hulmi, katika hulmi, nimekuona katika hulmi.
Wa anta tusalli fil ka'bati, na wewe unaswali katika Kaaba. Wan nabiyyu ala babiha. Mpeni 500 maana mtu tafutieni 500 yake. Wabayin qira'ataka ya Taus, na ubainishe qiraa chako ewe Taus. Ni maneno ya Mujahid. Bwana Mujahid alisema maneno haya, qala raaituka, nimekuona ya Aba Abdirrahmani fil hulmi, nimekuona katika ndoto ewe Abu Abdirrahman. Mujahidi huyu anamwambia Abu Abdirrahman ambaye ni Taus. Taus ni tabi. Raaituka ya Aba Abdirrahmani, nimekuona ewe Abu Abdirrahman fil hulmi, kwenye ndoto, nimekuona kwenye ndoto. Wa anta tusalli fil Kaaba, na nimekuona wewe unaswali kwenye Kaaba. Wanabiyu, na mtume nikamuona, ala babiha, yuko kwenye mlango wa Kaaba. Wa huwa yaqulu lak, nikamuona mtume anakwambia ya Aba Abdurrahman, ikshif qinaak, ondoa nguo yako. Qinaa ni nguo inayofunika kwenye uso. Akshif qinaak, ondoa qinaa yako. Wabayin qiraatak, na bainisha kisomo chako ya Taus, ewe Taus. Hii ilikuwa kama bishara ambayo bwana Mujahid aliona usingizini, anambashiria Taus alichokiona katika usingizi wake. Qala al-Imam rahmatullah, ma kada khalifatul muslimin, hakukaribia kiongozi wa Waislamu Suleiman ibn Abdul Malik, bwana Suleiman ibn Abdul Malik, yulqi rihalahu, kusimamisha bakora yake, fi aknafi albayt alatiq, katika pembezoni mwa nyumba kongwe Makka. Hakukaribia kuondoa fimbo yake akaiweka pembezoni mwa nyumba. Wayabullu ashwaqahu, na akatembeza, yani akaenda na ashwaq ni mapenzi, shauq. Wayabullu ashwaqahu, na akaonyesha shauku yake, ila alkaabati almuazzama, kuelekea katika Kaaba tukufu. Hatta iltafata ila hajibihi, mpaka kwanza akawaelekea walinzi wake, akawaelekea walinzi wake. Suleiman ibn Abdul Malik alikwenda kufanya hija Makka. Alipofika Makka, Shekhe anatuambia kabla hajaondoa ile fimbo yake kuiika katika pembezoni mwa bait, basi jambo la kwanza alilolifanya kabla hajaiweka fimbo yake katika bait, wayabullu ashwaqahu, na kabla hajatembea na shauku zake. Yabullu maana yake asra as-sayr. Wayabullu ashwaqahu, na akatembea katika shauku yake, ila alkaabati almuazzama, kuelekea katika Kaaba tukufu. Kabla hajafanya hivyo, hatta iltafata ila hajibihi, kwanza aliwaelekea walinzi wake. Waqala, akawambia, ibtaghi lana, hebu tutafutieni sisi aliman, mwana wa chuoni hapa, yufaqihuna fi din, aje atuelekeze katika masala ya dini. Tutafutieni mwana wa chuoni aje, yufaqihuna fi din, aje atueleze katika masala ya kidini. Wayudhakiruna, na aje atukumbushe, fi hadha al-yawmi al-agharri, siku hii tukufu, min ayami Allah, katika siku za Allah tabaraka wa taala mtukufu. Tafuteni mwana wa chuoni aje atufundishe mambo ya dini na atufahamishe masala muhimu ambayo yanahusiana na siku ya leo. Famadha alhajibu, basi akaondoka mlinzi mmoja, wujuhi ahli almausimi, kwenda kuangalia katika nyuso za watu wa mkusanyiko, atamuona nani alim.
Watafiqa yasaluhum, na akaanza kuwauliza watu an bughyati amirin, kuhusiana na lengo la kiongozi analotaka. Kwa hivyo akawauliza watu, jamani kuna mwana wa chuoni hapa, jamani kuna kadha kadha kadha. Bughya ni ghaya, lengo la amir, lengo ni kumpatia alim. Almu'minin, yani watafiqa yasaluhum, na akawa yule hajib anawauliza watu an bughyati amiri almu'minin, kuhusiana na yale matakwa na lengo la kiongozi wa Uislamu. Lengo lake anahitaji alim kwenda kumfahamisha baadhi ya masala. Faqila lahu, basi hajib wakati anauliza akaambiwa, hadha Tausu ibn Kaisan, wewe nenda kwa yule Taus ibn Kaisan, sayyidu fuqahai asrihi, ndiye sayyidi, ndiye bwana mtukufu wa mafaqihi katika asri zake. Katika asri hii sayyiduhum Taus ibn Kaisan. Kwa hivyo muone Taus. Wa asdaquhum lahja, lakini pia ni mtu aliye na mazungumzo ya kweli. Asdaquhum lahja, ni mtu mwenye mazungumzo ya kweli. Fi da'wati ila Allah, katika kulingania kwa Allahu tabaraka wa taala, hafichi mtu, lahaja yake iko wazi kabisa. Fa alaika bihi, basi wewe jitahidi mtafute huyo. Akaelekezwa fa alaika bihi, hebu mtafute huyo. Fa aqbala alhajibu, akenda hajibu ala Tausin, kwa bwana Taus, waqala, akamwambia ajib da'wata amiri almu'minin, na kuomba itikia wito wa kiongozi wa umini anakuita, ayuha sheikh, ewe sheikh, nenda amiri anakuita. Fastajaba Tausun, basi akapokea Taus maombi yale, lahu min ghairi ibta, bila ya kuchelewa. Ibta ni butu, butu maana yake ni uvivu au kuchelewa jambo. Kwa hivyo yeye akapokea maombi akaharakisha, min ghairi ibtain, bila ya kufanya uvivu, yani bila ya kuchelewa. Dhalika, na alifanya hivyo bwana Tausi, annahu, kwa sababu yeye kana yu'minu, alikuwa anaamini, bi anna ala duati, kwamba haki ya duat ila Allahi ta'ala, bi anna ala duat dhalika annahu, Sheikh anasema hivyo ni kwa sababu yeye Taus kana yu'minu, alikuwa anaamini, bi anna ala duati, kwamba katika haki ya dai, kilicho kwa kila dai ila Allahi, anayelingania kwa ajili ya Allah Ta'ala, alla ta'ridha lahum fursa, wasije wakaiacha fursa yoyote, illa ightanamuha, isipokuwa waifanyie kazi, wafaidike nayo. Alikuwa anaamini hivyo kwamba kila dai asiache fursa, lazima aifanyie kazi. Mtu amekuita kwenda kumnasihi, nenda na kamnasihi kweli. Mtu amekuita kwenda kumfahamisha, nenda na kamfahamishe kweli haki. Kwa hivyo dai hatakiwi apoteze fursa. Alikuwa anaamini hivyo Taus, na ndio maana akanyanyuka haraka haraka kuitikia wito wa amiri. Anaamini kwamba lazima kila dai asije akaacha fursa ikapita, illa ightanama be, lazima aipatie faida. Dhalika annahu, hiyo ni kwa sababu kana yu'minu, alikuwa anaamini Tausi, bi anna ala duati, kwamba haki iliyo kwa maduati, bi anna ala duati ila Allah, haki iliyo kwa walinganiaji kwa ajili ya Allah Taala mtukufu, alla ta'aridha lahum fursa, ni kwamba isije ikapita fursa yoyote kwao, illa iqtanamuha, isipokuwa waipatie faida. Hichi alikuwa anakijua. Wa alla tasnah lahum badira, na pia alikuwa anajua kwamba isije ikawapitikia badira fursa vile vile. Badira ni fursa. Wa alla tasnaha, na isije ikapita pia lahum fursa, yani taluhu, isije ikawapata fursa, illa ibtadaruha, isipokuwa waifanyie kazi, yani waiwahi kabisa, wasubiri kesho kesho kutwa. La, wakati ule ibtadar maana yake ni kuharakisha, wasije wakachelewa. Ibtararuha bimaana ajaluha. Wa alla tasnah lahum, na isije ikawafika wao badiratun, fursa yoyote, illa ibtadaruha, isipokuwa ajaluha, waiharakishe kabisa, waiharakie. Alikuwa anaamini hivyo. Wa kana yuqinu, na alikuwa Tausi anayaqini, anna afdala kalimatin, neno lililokuwa bora, tuqalu, Ambalo linatakiwa lisemwe, hiya kalimatu haqqin, ni neno la kweli kabisa la haki, urida bihi, ambalo limekusudiwa takwimu, kusimamisha, takwim, kutengeneza, iwijaji dhawi sultan, mpindo wa wenye mamlaka. Katika neno ambalo ni bora zaidi la haki, ni neno la haki la kusimamisha. Na takwimi maana yake ni kusawazisha. Iwijaji ni kitu kupindapinda, ndio iwijaji. Kwa hivyo neno lililokuwa bora ni kufanya ukasimamisha iwijaji, ukaondoa mipindo kwa salatin, wenye mamlaka hawa. Kwa hivyo kama utampata mwenye madaraka ukenda ukamuongoza sehemu ambazo wamekosea, anasema hili ni jambo moja muhimu sana. Kwa hivyo na yeye alikuwa anatafuta fursa hiyo, siku moja aitwe ni mtu yoyote, awe ni amir au naibuhu au ili mradi katika neno lenye manufaa na bora ni kumuongoza sultani. Na kwa nini yaseme hivyo? Hakusudii kuwatukana viongozi, bali nafasi ile ina usahaulisho sana, nafasi ile ina kibri sana, nafasi ile ina mashaka sana. Ndio maana akasema kama utampata ukamnasihi, basi ni aula wa atyab, kwa sababu inawezekana anaona yuko kwenye haki na hayuko kwenye haki, na ila man rahima Allah, ndivyo hali ilivyo, ndivyo hali ilivyo, kwamba lazima kutakuwa kuna mambo mengi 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 ambayo anayakosea bidalil wa haram, au mambo mengine ni dhulma. Sasa ukampata au akakuagiza au akakuita, basi usende ukamfumbia macho, wala usimdanganye, mwambie haki kabisa, mwambie haki. Naam. Na wenzetu walikuwa hawana chuki, hata anbiya walikuwa hawana chuki, lakini leo watu hawajiamini. Hawajiamini, hajiamini kwa sababu dhulma zimekuwa mbele zaidi kuliko kitu chengine cha uadilifu. Lakini hata Daudi alayhi salatu wasalam inapokewa kwamba alikuwa anapita na kuuliza watu, mnamuonaje Daudi? Mmoja akamwambia Daudi bwana yuko sawa na yuko vizuri, lakini Daudi hana kazi. Daudi hana kazi bwana. Sasa tuna wasiwasi kwamba huyu pesa za michango anazila huyu. Kaona hii sasa balaa. Watu wanamtuhumu Daudi kwamba anakula baadhi ya fedha. Basi akamwambia Allahu tabaraka wa taala, nataka kazi sasa. Allah subhanahu wa ta'ala akampa kazi ya kufua vyuma. Ndiye fundi wetu wa kwanza wa kufua vyuma kwa mikono, hahitaji kuvukuta la. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa alanna lahu alhadida, tukamlainishia vyuma, akawa anatengeneza makoti, kofia, suruali, panga na vitu vingine bisuhuli kabisa Daudi. Lakini hakugombana na aliyesema kwamba tabia yake ni hii, hata kama sio tabia yake, pengine tuhuma, lakini ni hali aliyokuta kwa watu iko hivyo. Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anapita kuwauliza watu, hivi nyinyi mnahisi vipi na utawala wa Umar? Sio yeye, kama kwamba sio yeye. Akamkuta bibi mmoja siku moja hali yake si nzuri, yuko na watoto wake, anaumwa na njaa huko. Wakasema baadhi ya visa nyingi tena. Alipomuona akamwambia, basi nisubiri mama. Akaenda akachukua chakula, akaja akampikia yule mama, akamlisha. Alipomaliza akamwambia yule mama, akamwambia, baba we siku zote uko wapi? Wewe ulikuwa ndo kupewa utawala hapa, lakini watu wamempa Umar hapa shida tupu. Wewe unafaa, lakini yeye hamo katika wanaofaa. Akamwambia ndo mie huyo bwana, hatujakutana tu, wala hakumbugudhi na kumgomba, hatujaonana, hatujakutana tu. Sasa siku zote utawala ni dhamana mbaya sana. Usifikiri kwamba utaulizwa kwa watu wachache, bali utaulizwa kwa mtu wa mwisho huko, na lazima atasimama nawe siku ya Kiyama. Kwa nini hakupata haki yake? Na miongoni mwa watu watakaochelewa sana kuingia peponi ni wakubwa na makadhi. Naam, Kama itapatikana kwa mazonge makubwa. Kwa hivyo wenzetu walikuwa hawana chuki. Ukimnasihi ananasihika kweli, na anaomba anasihiwe. Lakini leo hakuna ukweli kwa wakubwa, bali hakuna ukweli kwa wanaotoa nasaha. Akiitwa tu, hebu niambie unaonaje? Ah, mbona uko sawa? Uko vizuri sana we. Bwana mwambie kwamba watu wanalalamika. Wallahi watu katika vita vya Hunain, Mtume alayhi salatu wa azka taslim aligawa ngawira akawapa muallafatul qulub ngamia mia mia na ziada. Ansari hawakupata chochote. Watu wakaanza kusema kwamba kigawanyo hichi leo hatujapata kukiona hichi. Wakalalamika mpaka maneno yakawaingia Ansar, wakalalamika mpaka maneno yakamfika Mtume kwamba Ansari wanasema vibaya kuhusiana na kigao hichi. Mtume hakukasirika, akamwambia nikusanyieni Ansar, waiteni Ansar. Wakaitwa Ansar. Kabla hajawaita Ansar, akakutana na kiongozi wa Ansar, akamwita kiongozi wao akamwambia, bwana kadha kadha kadha, wewe unasemaje kuhusiana na hili jambo? Wewe uko pamoja na watu zako au uko pamoja na mimi? Wallahi wenzetu walikuwa ni kweli. Ni Mtume akamwambia, mimi niko pamoja na watu zangu. Mimi nipo pamoja na watu zangu. Hichi kigawanyo na mimi kimenitisha, sijajua kimekusudiwa nini. Kwa hivyo ukweli ndio huo, mimi niko katika watu zangu. Kwa hivyo maana yake na mimi nalalamika. Hawezi kufanya nifaq, lazima aseme ukweli tu. Mtume akamwambia, sasa nikusanyie watu zako tuzungumze. Wakakusanywa Ansari. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Ansari maneno yake machache tu, ya maashara al-ansar, ma maqalatun balaghatni ankum. Ansari, ni maneno gani mnayoyazungumza kwangu mimi? Alam atikum dhulalan fahadakumullah, si nyinyi nilikuja nyie ni wapotevu, Allah akakuongozeni bi kwa sababu yangu mimi. Alatan faaghnakumullah bi, mlikuwa maskini, Allah akakupeni utajiri kwa sababu yangu mimi. Mtume akawatajia akawatajia, kisha akamwambia limadha la tujibunani, sasa kwa nini hamunijibu na mimi? Wakamwambia sasa tukujibu nini ya Rasulullah? Wakamwambia na nyinyi mniambie kwamba na wewe kwenu ulifukuzwa, sisi tukakupokea. Niambieni. Si sehemu ya suluhu, tufanye suluhu ya mambo yaishe, nyinyi mnachokitaka nini? Ansari akamwambia hatuwezi kukujibu hivyo. Hatuwezi kujibu hivyo. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia ya ma'shara al-ansar, law balagha an-nasu shi'ba wa balagha al-ansaru shi'b, laiti watu watapita uchochoro fulani na ansari wakapita njia fulani, la balaghtu shi'ba al-ansar, mimi nitapita njia ya ansar. Ansaru shi'ari, nyie ansari ni kama fulana yangu, shi'ari ni nguo inayogusa na mwili. Wal muhajir, hawa wengine hawa ni dithari, ni kama koti tu, ni koti tu, lakini nyinyi ndio watu muhimu kwangu. Kisha Mtume akasema Allahumma arhamil ansar wa abna'il ansar wa abna'i abna'il ansar, e Mola wasamehe ansar na watoto wa ansar na wajukuu wa ansar. Fabaka alqaum, watu wote wa kiansari na wengine wote wakalia, hata ballalu lihahum, mpaka ndevu zao zikaroa machozi. Kwa hivyo hawa walikuwa ni wakweli wanaonasihiwa, ni wakweli wanaotoa nasaha. Lakini wewe unawasikia watu wanalalamikia fulani, akikitwa, hebu niambie unasikia nini? Niambia, mimi sisikii chochote, nasikia raha tu. Sikia raha wakati unasikia watu wamlalamika. Mwambie bwana, watu wanasema kadha kadha kadha. Sisemi kwamba ndivyo ulivyo, lakini tafuta namna ya kuambia watu sivyo ulivyo, ujue kwamba kuna hicho. Sasa yeye mwenyewe atajua vile kufanya. Lakini hii ni khatari kwamba mtu amepewa dhamana na umeaminiwa, fanya nasaha, wewe kutoa nasaha ni khatir. Qala, anasema al-Imamu rahmatullah, wa kana yuqinu, naam, na alikuwa Taus anayakinisha anna afdala kalimati, kwamba neno lililokuwa bora tuqalu la kuzungumzwa, hiya kalimatu haqqin, ni neno la haki, urida biha, lililokusudiwa takwimu, kusimamisha na kutengeneza iwijaji dhawi sultan, makoseo ya hawa watawala. Katika neno zuri na bora ni kuwa nasihi ya watawala kusawazisha makoseo yao, iwijaji, mapindo yao. Watajnibuhum alhaifa, Na kuwaondolea ya alkhawf watajnibu alhaif min hayf, naam, watajnibuhum alhaif, na kuwanasihi kuwaondolea, kuwaepusha na dhulma, alhaifu dhulm, na kuwaepusha na dhulma, waljaura, na jeuri. Haya ndiyo maneno muhimu, kuwafanya wasifanye jeuri, wasifanye dhulma. Watakribuhum min Allahi ta'ala, na kuwakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maneno bora kabisa ya kuzungumza na mkubwa. Qala, anasema al-Imam, madha Tawusi ma'a al-hajib, akaondoka Tawusi pamoja na yule mlinzi. Falamma dakhala ala amiri almu'minina hayyahu, alipoingia kwa kiongozi wa Waislamu, kiongozi akamsalimia. Faradda al-khalifatu at-tahiyya, naam, Taus akamsalimia kiongozi. Faradda al-khalifatu at-tahiyata, na kiongozi akarejesha maamkizi bi ahsana minha, yaliyokuwa mazuri zaidi kuliko aliyetoa Taus. Wa akrama istiqbala zairihi, na akakirimu kule kukutana katika kumzuru kwake. Yani kiongozi akamkirimu Taus kwa kwenda kwa kuitikia wito wake na kumzuru. Wa adna majlisahu, na akakurubisha makazi yake karibu naye, akamweka sehemu ya kukaa. Bas thumma akhadha yusailu, kisha kiongozi akaanza kumuuliza amma ashkala alayhi, yale yanayompa shida, min manasikil haji, katika vituo vya hija. Wa yunsibu ilayhi fi tawqiri wa ijlalihi, na kunasibisha kumkubali na kumtukuza. Qala, anasema wa akrama istiqbala zairih, na akakirimu kukutana kwa ziara yake. Wa adna majlisa, na akakurubisha majlisi yake karibu naye. Thumma akhadha yusailuhu, kisha kiongozi akaanza kumuuliza Tawusi amma ashkala alayhi, yale ambayo yamembabaisha, min manasiki lhaji, katika vituo vya hija, katika mambo ya hija. Wayunsitu ilayhi, na akanyamaza kimya, fi tawqirin wa ijlali, katika tawqiri kumheshimu, wa ijlali na kumtukuza. Yani kiongozi akanyamaza kimya, anamsikiliza Taus anasema nini. Qala Taus, Tausi anasema falamma sha'artu, niliposisi anna amira almu'minin, kwamba kiongozi wa waumini qad balagha bughyatahu, ameshafikia lengo lake analolihitaji, tayari amepata malengo yake ya kuuliza masala ya hija. Walam yabqa ladaihi ma yasalu, na hakuna chochote kilichobakia anachotaka kukiuliza sasa anhu, kuhusiana na masala ya hija. Basi Tausi anasema qultu fi nafsi, nilisema katika nafsi yangu, sasa ni mnasihi sasa. Qultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu, inna hadha almajlisa, kwa hakika kikao hichi, la majlisun, ni kikao, yasaluka Allahu anhu ya Taus, ewe Taus, hichi ni kikao ambacho Mola Jalla wa Ala atakuuliza. Siku moja nilisema katika darasa moja, si kuwa hapa usemu gani, nilisema katika mwaka ambao miongoni mwa shuyukh watakwenda kusimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa, basi miaka hii iliyopita basi watakwenda kuulizwa. Wengine walikutana na wakubwa sana, wakangia misikitini, wakangia na sehemu nyingine. Allahumma, hatujui kwamba wamemlingania katika dini au hawakumlingania, lakini kama hawakumfahamisha katika masala ya dini, basi kwa kweli wana dhima kubwa inda Allah. Hawa watu wakikufika, waambie, ukipata fursa nao, basi mwambie unachokisikia na unachokiona kwamba kuna kadha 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 kadha. Ittaqillah, muogope Allah, karibu utauka na lazima uuke. Wala usije ukanidanganya kwamba una miaka 200, huna mwaka hata mmoja. Kuuka lazima, unakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muogope Mola wako, na haki hii au jambo hili lilopewa ni kubwa. Taib. Qala Tausi, basi alipokutana naye akasema, kikao hichi siku ya kiyama Allah atakuuliza, kwa hivyo kipe haki yake. Qala, anasema Taus, thumma tawajjahtu ilayhi, Kisha nikamuelekea amiri, fakultu, nikamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, inna sakhratan, kwa hakika jabali, kanat ala shafari, lilikuwa pembezoni hivi biirin, ya kisima, fi qa'ri jahannam, katika shimo la jahannam. Waqad tala'at, na lilianza jabali lile, tahwi, kuanguka, fi hadhihi albi'ri, katika kisima hichi, 70 kharifa, ndani ya miaka 70, hatta balaghat qararaha, mpaka likafika mwisho wake ndani ya miaka 70. Imekuja hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikaa Madina, kisha kikaanguka kishindo kikubwa, mpaka wanasema ahlul ilmi katika sahaba wako waliosikia na wakashtuka. Mtume akauliza, mnajua kitu gani hicho? Akamwambia hatujui. Akamwambia hili ni jabali lilitoka katika mwanzo wa Jahannam takriban 70 kharifa, miaka ya zamani kabisa. Katika riwaya toka mwanzo jiwe hili linadidimia katika moto wa Jahannam, halijafika mwisho mpaka leo ndo limegonga chini ya Jahannam. Baadhi ya ulama wanasema kwamba toka kuumbwa kwa dunia, kuumbwa kwa ule moto, lilijaribiwa jiwe hili kutupwa katika Jahannam, linakwenda motoni, linakwenda motoni, linakwenda motoni, limefika leo qaari Jahannam. Huko ndo katika qaari ya Jahannam lilipofika kishindo mpaka ardhi inatukuta. Sasa Tausi anamwambia kiongozi, ya amira almu'minin, inna sakhratan kanat ala shafiri bi'rin, kwa hakika pande la jiwe lilikuwa mdomoni mwa kisima, fi qa'ri jahannam, katika mdomo wa Jahannam. Waqad dhallat tahwi, na limeanza lilikuwa linatembea lile jiwe linaanguka, fi hadhihi albir, katika kisima hicho, 70 kharifan, ndani ya miaka 70, hatta balaghat qararaha, mpaka jiwe limefika mwisho wake katika Jahannam. Kisha akamwambia, ya amiri almu'minin, atadri liman a'adda Allahu hadhihi albi'r, je, wewe unamjua nani Mola aliyemwandalia kisima hicho? Atadri, je unafahamu, liman, ni nani, a'adda Allahu hadhihi albi'r, ambaye Mola Jalla wa Ala amemuandalia kisima hichi, min abari jahannam, katika visima vya Jahannam. Ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, unamjua Mola amemuandalia nini, amemuandalia nani kisima hichi? Liman, ni cha nani? Qala min ghairi rawiya, akasema bila ya hofu kiongozi, la, mimi sijui. Thumma ada ila nafsihi, kisha kiongozi akarejea kwenye nafsi yake, waqala, akasema wailaka liman a'addaha, kwa nini shekhe, Mola amemwandalia nani kisima hicho? Niambie hebu, Mola amemwandalia nani adhabu hiyo? Qala, anasema Tausi, qultu, nikamwambia a'addaha Allah, kisima hicho cha Jahannam Mola amemwandalia jalla wa azza liman ashrakahu, yule ambaye Mola amemshirikisha fi hukmihi, katika hukumu zake. Zimekuja hadithi nyingi, Mtume alayhi salatu wasalam ameelezea kwamba yoyote man waliya amra almuslimin, atakayepewa mambo ya Waislamu kisha akawafanyia khiana, akawafanyia dhulma, basi ajiandae na moto. Mola Jalla waala amekushirikisha katika hukumu zake, maana yake amekupa utawala kwa wenzako kisha unafanya jeuri. Subhanallah. Qala an-nabi alayhi salatu wasalam, wal hadithi sahih, yub'athu al-jabbaruna yawma al-qiyamati, watafufuliwa majeuri siku ya Kiyama, ka amthali dharra, kama wadudu chungu tu hivi, watu wawe wanawakanyaga, sio waliofanya mabeberu wao, basi watakanyaga ka amthali dharra. Tausi anamwambia a'addahu Allah, qultu a'addaha Allah, kisima hicho amekiandaa Allah azza wa jalla, liman, kwa yule ambaye ashrakahu fi hukmihi. Kwenye kitabu chini hapo, ashrakahu fi hukmihi ay wallahu umura nnas, aliyemtawalisha katika mambo ya watu. Ndio Mola amempa kijisehemu Cha kuhukumu na yeye kuongoza watu. Kazi ya kuongoza ni ya Allahu tabaraka wa taala, kisha umepewa na wewe, maana yake umeshirikishwa kidogo katika kihukumu. Allahu tabaraka wa taala anakuangalieni mtafanya nini. Aaddahu Allah, ameandaa adhabu hiyo Mola jalla wa ala, liman asharakahu fi hukmihi, kwa yoyote atakayempa kifursa katika hukumu zake, fajara, akafanya jeuri, hatoki huyo. Sasa Tausi na maneno yake hayakuwa mengi, maneno machache tu. Fa akhadhat Sulaimana lidhalika raada. Tuseme kwamba wenzetu wako waliokuwa kidogo, lakini wengine walikuwa wanafahamu. Alipoambiwa hivyo Suleiman ibn Abdul Malik, akhadhahu raada, alipigwa kama na radi hivi, akazimia, akapatwa na raad. Fadhanantu ma'aha, anasema Tausi, nikadhani anna ruhahu satas'adu, kwamba roho yake itachupa min baini jambaihi, kutoka katika mbavu zake. Kwa akasema nikafikiri kwamba atatoka roho vile alivyoanguka na kupata shoti. Basi wajaala yabki, kisha akawa kiongozi analia. Walibukaihi, na kile kilio chake tashiju, kikawa ni cha ndani kwa ndani, hadhihirishi, yani analia kile kilio cha kujikamua. Yuqatti'u niyata alqulub, ambacho kinakata mizizi. Niyata alqulub ni mzizi wa moyo, yani mzizi wa mwisho, ukizima huo basi hakuna kitu. Kwa anasema akawa analia kile kilio chake ambacho yuqatti'u niyata alqulub, unakata mshipa wa moyo. Kwa hivyo akalia kiongozi. Subhanallah, hawa ndo walikuwa wanajua nini. Sasa viongozi wanatakiwa wanasihike, wanaotoa nasaha watoe nasaha, lakini wanaopewa nasaha wanasihike. Wewe mtu akikwambia kweli, vyovyote utakaomfanya, haya umepata nini? Na wewe umemfanyia asubuhi, jioni unafika wewe kule kule. Dawa yake ni kunasihika tu basi, ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri ya istitaa, ittaqullaha mastata'tum, kwa kadiri ya uwezo kabisa. Kwa hiyo anasema baadaye, fataraktuhu wansaraf, yeye ndio amesababisha viki huyo, akatoka akamwachia, ujumbe ushafika. Fataraktuhu, nikamwacha, wansaraftu, mimi nikaondoka. Wa huwa yujazini khaira, na wallahi Suleiman ibn Abdul Malik akawa anamjazisha khairi, yani anamwambia jazakallahu khaira, jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Hajampelekea mtu wakamshike wala wakamfanya nini wala wakamfanya nini. Hizi ni nasaha, nasihika, nasihika kwa faida yako wewe mwenyewe, kwa faida yako mwenyewe. Kwa hiyo tunawanasihi na wengine wakubwa na wadogo, wazee na wengine watakaopata nafasi kidogo za juu juu, basi kubalini kunasihika. Ulichopewa kichache sana. Hii ni sehemu ya kuondoka tu. Kila siku ujitayarishe na kuondoka, na kuondoka lazima. Namna ya kuondoka kila mtu tena atakuwa na yake. Kwa hiyo kunasihika ni muhimu katika masala haya. Walamma waliya Umar ibn al-Khattab, na bahati nzuri alipopata utawala, afwan, walamma waliya Umar ibn Abdul Aziz, na wakati alipopata utawala Umar ibn Abdul Aziz al-khilafata, alipopewa ukhalifa. Walamma waliya Umar ibn al-Khattab, wakati alipotawalishwa Umar al-khilafata ukhalifa, ba'atha ila Taus, yeye mwenyewe kama kiongozi alipeleka barua kwa Taus ibn Kaisan, yaqulu, anamwambia katika barua ile, ausini ya Aba Abdurrahman, nataka uniusie ewe Abu Abdurrahman. Na wallahi tulipita hapa kwa Umar ibn Abdul Aziz kwamba hata aliwaita shuyukhi aliyokuwa nao wakamnasihi, mmoja akamnasihi vibaya au wengi hawakumnasihi vyema, kila mmoja akamsikiliza, mwite mwanao atatosha mtoto wako, na mtoto wake akamnasihi vizuri. Qala, alipopelekewa barua Taus, fakataba ilaihi Taus risalata, Taus akamwandikia barua fi satrin wahidin, mstari mmoja tu, maneno yake si mengi, mstari mmoja tu. Qala fiha, alimwambia katika barua yake, idha aradta, kama unataka, an yakuna amaluka khaira kulluhu, amali zako zote ziwe za kheri zikubalike, basi fasta'mil ahla alkhairi, Watumie uwaweke watu wa kheri katika kazi zako. Wassalam. Mwisho wa barua. Kama unataka kazi zako ziwe nzuri, tafuta watu wa kheri, watawalishe, waweke wakufanyie kazi. Na hili ni jambo moja muhimu sana. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alipokuwa anachagua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wafanyakazi wengine, alichukua muda mkubwa sana kutengeneza dola. Yani hataki kuchagua basi tena alkamalu lillah. Lakini naam, anamuita mtu, anamchagua, anamwangalia, alafu akaandika majina, akamwita mmoja mmoja. Sasa ule wakati wa kuja kukutana naye ndo ana kipimo chake pale, huyu anafaa hafai. Akamwita mpaka Abdullah ibn Abbas. Njoo Abdullah ibn Abbas. Alipofika akamwambia, naam kiongozi, unasema? Anasema, hilo nilokuitia tahaliwi tena. Kwani umeniitia nini? Nilikuwa nimekuandika uwe ni mkuu wa wilaya sehemu fulani, lakini sitaki nikuchague tena. Akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa sababu wewe ni mtu wa karibu na Mtume, unaweza ukaja ukakuchukua ubinadamu ukafanya jeuri, kwa sababu wewe ni karibu wa Mtume, ukadhulumu watu. Kwa hivyo ondoka, sikutaki. Akaambia, kisha anaondoka Ibn Abbas akamwambia, njoo, hebu ninasihi, nielekeze, nimchague nani? Akamwambia mpe mwanao, mpeleke mwanao Abdullah ibn Umar. Akamwambia Umar Khattabi, we unanitia motoni? Ama kama huko mbali wengi kupiga, nichague mwanangu. Akamwambia sasa mimi sifai, nani anayefaa sasa? Katoka Ibn Abbas. Kwamba yeye anaogopa hadhar nduchu kabisa. Akamwita mmoja katika sahaba, njoo. Alipofika akamuona Umar al-Khattab anacheza na watoto wake mwenyewe, anazungumza nao. Akamwambia, kiongozi unacheza na watoto? Akamwambia, kwani wewe nyumbani vipi? Akamwambia, mimi nikiingia wananijua kwamba simba ameingia. Akamwambia, unaona jina lako hili? Wewe ulikuwa ni mkuu wa mkoa, lakini kumbe hufai wewe, rudi. Sikutaki tena wewe. Wewe kama huwezi kucheza na watu, huwezi una maana gani za kutolea? Alimradi akachukua nafasi kubwa sana. Mmoja baada ya kumchagua akashapita, anaondoka, akamshika mabega akamwambia, nakupeleka huko, lakini ujue siku zote mbuzi anayechinjwa ni yule aliyenenepa. Anakusudia kwamba ukenda ukiwadhulumu watu kila peke yako huko ukawadhulumu watu utakufa. Kwa hivyo wafanyie watu haki. Almuhim kwamba wenzetu walikuwa wana hadhari sana ya masala haya. Kwa hivyo akamwambia, tafuta watu wa khairi wakusaidie, usitafute watu tu, usitafute watu tu. Karibuni nimeona klipu moja, Allahu a'lam kama ni kweli au si kweli. Kuna bwana mmoja amechaguliwa kuwa ni mshauri wa kilimo cha bangi katika nchi fulani. Najiuliza watu wana binadamu wana akili kiasi gani? Yaani mtu sasa atasaidia nini? Lakini kwa sababu kilimo wenyewe bangi, wakanitafuta mvutaji sana wa bangi akawa ndiye mshauri. Subhanallah, yani haya sasa hayasemeki haya. Kwa hiyo tafuta wale watu waliokuwa wazuri, watu waliokuwa na khairi, watu wanaojali utu, watu wanaogopa akhira. Muhimu ni watu kama hao ambao wanaogopa akhira, ili wakuwekee sawa huku chini, wakifika juu wanaweka sawa. Lakini wewe mwenyewe kichwa kiko vizuri, lakini miguu haikunawiwa, udhu huwa haupo. Miguu nayo ni sehemu ya faradhi ya udhu. Kwa hiyo hata ukioga mwili mzima lakini miguuni sasa itakuwa udhu gani? Kwa hivyo tafuta kwa kadri ya haja, usiangalie alani wa alani wa alala, watu ambao watasaidia kwa msaada wa akhira. Hapa ni sehemu ya mapito tu, hapa ni sehemu. Ama kama unatafuta dunia basi umeumia, dunia itakuacha tena kwa muda mchache kabisa, utabaki wewe na Allahu tabaraka wa taala yaumul akhira, utakwenda kulipa. Kwa hiyo kama umekusudia khair katika jambo ulilopewa kufanya khair, basi chagua ahlu salah, jitahidi katika salah, usilenge tu kwamba na alani na fulani na fulani na ghairi dhalik. Tumalizie maneno haya, akasema falamma qaraa Umaru ar-risalata, Umar ibn Abdul Aziz alipoisoma barua ya Tawus, qala, alisema kafa biha mau'idha, kafa biha mau'idha, Inatosha barua hii kuwa ni mawaidha, barua hii inatosha kuwa ni mawaidha. Kwa hivyo unapotaka mambo yako kufanikiwa kuwa mazuri, wachague ahlus salah. Na haya yote waliokuwa wakiyasema wanawachuoni ni ishara za kauli za Mtume alayhi salatu wa azka taslim. Mtume alisema idha usida al-amru ila ghairi ahliha fantadhiru saa, nafasi zitakapopewa wasiokuwa wenyewe subirini kiyama. Na kiyama hichi hata kama naam qiyamatul kubra, lakini asa ina ihtimali nyingi hadithi kwamba subirini kiyama bimaana al-afa, subirini maafa, subirini shida, subirini matatizo, subirini mapigo, kama nafasi zitapewa wasiokuwa wenyewe. Na naam, ni haki kabisa, ni haki kabisa. Kama mtu wa mpira atapewa wizara ya afya, watu wote watakufa, sababu hajui afanye nini. Na mtu wa afya akapewa uwanja wa ndege, subhanallah, hapa hamuendi abadan mpaka kila mmoja mumpe katika nafasi yake. Kila mmoja mumpe nafasi yake. Kila mtu akishachukua nafasi yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala yubarik. Lakini kama mambo yatapewa sio kwa wenyewe, msitegemee abadan kufanikiwa katika sehemu yoyote na katika jambo lolote, hata katika usafiri. Tayari ukiona huyu ndo mkubwa tu, basi wewe shika sukani utupeleke, gari itabirukia, haendi popote. Hapewi mkubwa, anapewa dereva. Ijapo mdogo, si dereva ndo anastahiki kuendesha gari. Lakini ukiona kwamba wewe dereva mdogo, basi mtu mzima yupo hapa, nitangulizeni mtizame kama si dereva. Baada ya kushuka mlima kama hamkuupanda nyie, mkateremka kinyume nyume. Kwa hivyo kila kitu wapewe watu waliokuwa wenyewe, ndo maslahi. Na sio katika ukubwa tu, hata katika nyumba. Watoto unapokuwa nao wanatofautiana watoto. Kuna watoto wengine ni specially kwa kumtuma dukani, hapotezi, hasahau. Naam, na udogo wake, lakini ukimtuma chap chap haraka haraka hasahau. Lakini kuna mwingine mkubwa maskini, ukimtuma yeye anakuja na pipi anakula, pesa imebakia hii, jua humu hamuna kitu humu, huyu hafai kutumwa dukani huyu. Lakini na yeye ana kazi yake nyingine, unamkuta pengine huyu hafai kutumwa dukani, lakini yuko vizuri katika kuchota maji na kushughulikia ile ndani ya nyumba mule, basi mpe kazi yake. Lakini unamkuta mtu anasema kwamba huyu hatakitumwa, lakini mpeni huyo huyo. Sasa atakuja mkinituma. Yaani huu ni udhaifu sana, hatakitumwa lakini mpeni huyo huyo. Haya, mpe, ende dukani. Sasa huyu harudi. Kama hakurudi utamlaumu nani? Na umefanya kusudi. Unajua kwamba si ahli. Akitumwa hataki. Wala sisemi kwamba wavivu waachiwe, lakini chukueni hadhar kwa wale, muangalieni kila mtoto na sekta yake. Angalieni kila mtoto na sekta yake na kazi yake. Ukiona huyu kidogo kwa kumtuma ana mashaka, usije ukamtuma. Pana wageni, nenda kachukue maji, kuna wageni. Yeye anakwenda kutafuta kopo tu dakika mbili. Lakini kuna mwingine ukimwambia tu anakwenda kuchukua. Sasa ni mambo muhimu, idha usida al-amru ila ghairiha fantadhiru saa. Insha Allah tusimame hapa, tumuombe Allah tabaraka wa taala tawfiki, tusimame katika dini, tuthibitishe katika imani, katika mauti na katika haya, atusamee makosa yetu, atufufue ma'an nabiyina wa shuhada'i wa siddiqin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.